Kama ufanisi haupo bandarini, maana yake tunaathiri uchumi wote wa nchi. Sasa maelezo haya mnayonipa hayaonyeshi kama kuna jitihada za kutatua tatizo. Bado tuna makontena yanajaa humu ndani. Kwanza tunakosa biashara. Pili, mizigo ya wafanyabiashara wetu hapa inakuwa ghali sana, kwa sababu inabidi ishushwe sehemu ipakiwe tena kuletwa huku. Lakini tatu, biashara haiwezi kufanyika ikawa mtu anasubiri miezi 4 ndio apate mzigo wake. Nyie hayo hamyajui. Mmechukua hatua gani? Hapa ninachokitafuta mimi ni hatua za makusudi zilizochukuliwa kuongeza ufanisi wa bandari ili biashara hapa Zanzibar iwe kubwa. Kama bandari haifanyi kazi, kama bandari haina ufanisi, maana yake nini? Maana yake tunakwama kila kitu. Nyinyi kama mamlaka bandari, ningekuwa hamna fedha ningeelewa. Mnazo. Mnashindwa vipi kutafuta ufumbuzi wa kuondoa haya makontena yakakaa sehemu nyingine?
Mheshimiwa Rais, tatizo kubwa kama alivyokwisha kuzungumza mkurugenzi wako, nafasi ya ndani bandarini. Nafasi kusema kweli tu
Ndio hicho hicho unachosema wewe ndio ninachosema mimi.
ndio.
Kama ndani hakuna nafasi, mtafute nje. Sasa uamuzi huo mpaka autoe nani? Wakati nyinyi ndio waendeshaji wa bandari.
Niseme kitu kimoja. Sisi katika hizo jitihada ambazo unazizungumza tumefikia hatua ya kutafuta maeneo na tumeyapata, lakini katika hatua za mwisho kabisa tukaambiwa hilo swala la kuanzisha ICD serikali haijapitisha rasmi.
La pili ninalouliza, mkiwa mnashusha meli, hakuna njia ya kuongeza ile spidi ya ushushaji badala siku 5? Sababu tukizungumzia siku 5 kwa meli moja, lakini nyingine mbili ziko nje zinasubiri huyu 5 na yule mwingine 5. Mtu akiweka meli yake nusu mwezi hapo, mzigo gharama yake unakwenda. Nimeambiwa kuna feasibility study ya kujenga kitu pale. Sasa hivi nyinyi mnazungumzia ni sehemu ambayo nyinyi mli-identify kwa ajili ya ICD.
Sasa suala hilo kwamba la feasibility study lipo na kwa ajili ya kuendeleza hilo swala, lakini halitoathiri swala letu la ICD.
Fedha mmeshatoa.
Fedha hatua ya mwanzo tushatoa.
Nyinyi kama wataalamu mnifahamishe tu. Kwa nini tuwe tuna feasibility study hii ya kwanza imekwama kwa sababu imeonekana gharama yake kubwa. Ndivyo sivyo?
Ndio.
Tunafanya nyingine ili iweje?
Mheshimiwa Rais, katika uelewa wangu mimi, wizara imeona kwa sababu kutokana na gharama zile kwa kubwa, ikifanywa nyingine pengine na scope ipunguzwe, kwa hiyo inaweza zile gharama zikashuka. Imeonekana ni hivyo.
Kitaalamu ile feasibility study ya kwanza huwezi kupunguza scope pale pale.
Unaweza kupunguza scope na
Hamuoni kama tunalipa pesa nyingi kufanya feasibility study mara mbili wakati bandari yetu imejaa, imekuwa crowded? Tungeweza tu kutumia pesa kidogo kuhamisha hapa tukawa tuna sehemu tukaongeza efficiency.
ndio.
Jamani, haya ndio tunayazungumza. Lazima watu wawajibike. Nikisema kule nataka watu wawajibike, naanza na nyinyi. Kwa nini nimekuja hapa leo?
Ndio.
Kwa sababu bandari ndio kitovu cha uchumi cha Zanzibar. Kwa hiyo tunatumia bilioni ngapi mchato?
Tumetoa 1.2 billion.
1.2. Jumla kinachohitajika tunatoa 3.6 bilioni ya kufanya feasibility study ya pili katika sehemu hilo hilo.
Ni 3.6.
Tunashindwa kuweka ICD ili kuondoa haya makontena. Hiyo mantiki kweli inaingia?
Mheshimiwa Rais, samahani, uamuzi wa kufanya feasibility study ya pili haukuwa kwetu. Haukuwa kwetu kabisa. Sasa sisi tu
Sasa maamuzi yangu,
na
nimezuia utoaji wa fedha kwa ajili ya feasibility study ya pili ambayo mpaka nipate maelezo kwa nini tunahitaji mbili. Unaelewa?
umeelewa?
Mara nyingi tatizo linakuwa fedha. Mamlaka ya bandari fedha mnazo, mnashindwaje kufanya vitu vya kuongeza efficiency? Biashara inakuwa ngumu, vitu vinapanda bei hapa Zanzibar kwa sababu ya ukosefu wa utendaji mzuri wa bandari. Sasa hili siridhiki nalo. Naomba kesho tukutane nyote na watu wa wizara, katibu mkuu, nyote mje ofisini kwangu ili tutoe maamuzi juu ya utendaji wa bandari.